Ruto hana plan yeyote na Mkenya. Ruto is concerned about being cemented in power. That's why unapata ananunua watu. A president, ukishakuwa president, why should you go on buying people in the opposition?
Yes. Yeah.
You have no concern for the citizen. His main concern is how he can stick to power. His plan is on 2027, even more than that. That's why unasikia anataka kubadilisha constitution about the presidential term limit, because he's no concern about the citizen.
Yes. Eh.
So he knows very well he was never voted for. That's why anaenda kama alikuwa voted for, so concern yake ilikuwa nini?
Mm.
Citizen.
Mm.
And that's why saizi Kenya tunalipia Kenya daily, on a daily basis watu wanakufa.
Mm.
Sababu gani? Even God himself is bitter with Kenya. For the first time vitu hazifanyika Kenya zinafanyika. Sio story ya LGBTQ anasema ati hajui. As a president, kama kitu kufurahishi, mbona usipeleke kitu kwa parliament itolewe?
Mm.
Vitu zinabadilishwanga. There's nothing like laws wanatuambia it is in the constitution. It was not there before, other presidents wajai accept. That's why unapata on a daily basis accidents zinafanyika. Actually Kenya, we are heading a direction. It's time for us youths. Youths, we no longer need wisdom. We no longer need all what we need right now is courage. Heri tuitwe wajinga, but we made this country ikuwe somewhere better. And that sometimes is always good. Nchi inachukuliwanga saa zingine wenye watabaki wabaki. We as youth, we are desperate. Tumesoma, we have certificates. But what do we do with them? Tunafanya nini? Tuko hapa sababu hatuna kazi.
Mm.
Are you getting that?
Yes.
So unapata in a situation where I've been going to maandamano, unapata like even this actually a lot zimefanyika. And it's for the YouTubers wamefanya, tunajua ukweli zinafanyika.
Mm.
Because the media kuna place hawezi fika.
Yes.
Are you getting that? There is nothing like talks sijui nini. This government, there is nowhere. What are we expecting?
Mm.
Ruto was talking too much about sijui youth sijui whatever. Si alitoa vitu zote kwa vijana.
Mm. Yes.
And believe me you, ngojeni musikie rise of Gaza.
Mm.
Because hatuna nini. And I'll tell you free of charge, saa hizi polisi anaanza kuambia nipatie 2,000 nikupatie gun for 2 hours.
Yes.
They do that.
Yeah.
Na sasa tunaongea vitu hatujui, tunatoka kwa slum, we know this.
Yeah. Crooked cops.
Yeah, polisi atakupata cause even for them hawana hiyo pesa nini.
Mm.
So in a day unapata anapeana nini?
Mm.
Give us firearm
Up, up. Yes.
2000 kwenda tu kuonyesha mtu hivi, kila hakuna mtu aogopi nini. So tuko si mayouth hatuna nini.
Yeah.
We don't have jobs. There's a lot of professions hapa. Tunaenda hapo tumeingia kwa drugs, like in Kayole drugs ni sababu unatafuta kitu inaweza fanya kichwa yako ukuwe you are not sober.
Mm. Yeah.
By the time inafika jioni, at least siku imeenda, uende ukunywe ulewe for 5 good hours, ukiamka kichwa inakuuma. Unakunywa tena unarudi unalala.
Kuna msichana wa Kenya wa 23 sijui 27 years alishikwa Zambia leo na cocaine ya 40, 41 million.
Exactly. It's not that the government is not hawajui hizi vitu zote.
Sijui kama mtu ako na hiyo leo leo leo.
The government is aware of everything.
She was going to sell it there. From Kenya. She was going to sell it there. Yes.
The government is aware of everything. Na such a person, huwezi niambia such a youth 41 hiyo kg ya cocaine haiwezi kuwa ametumwa na mtu hivi hivi ndiye apate visa, si hustler.
Eh. Eh.
Kumaanisha anatumika na mtu mwenye ako na connection ndiye apite airport afike hadi kuna maisha, kuna connection.
Mm. Yes. Mm.
This Kenya, there is no hope. Na kija tunataka saizi kama mayouth, and I'm always say this, saizi mambo na ukabila tuachane nayo. Tunasuffer sisi wote, we are jobless sisi wote. It's up to you for a youth to stand up and save this country.
Wakabila ni Wakikuyu.
Eh? Then unapata watu wakisha mess up country, highest population for this time, for the first time wali apply green cards. Mnataka kuipa mkimbie wapi? Country mnataka kuachia nani? Let us stay here, kama tunakufa tukufe wote.
Na unajua mayouth wakienda hata the country cannot haitajibuild.
Yes, you know the brain drain. That's what we call brain drain.
Kwani yeah.
Sababu wale watu wamesoma wote wanaenda.
Yeah. Yeah.
Huwezi mcheki kama una certificate. Wewe wanachukua ile wanaangalia huyu amesoma, this is a doctor.
Eh.
Right now Kenya hakuna madaktari. Na sasa hakuna watu hawana nini. I have a brother mwenye anafanya medicine, mwenye ananifuata.
Mm. Eh.
Amekaa kwa nyumba hana kazi.
Eh.
Unanisikia?
Eh. Lakini akipata chance majuu ataenda.
So, but akipata chance he will go. Definitely hata alisha apply yake.
Eh.
What are you doing in this country?
Of course. Yeah.
This country is weakened. Leaders hawako concerned. And liwe liwalo, hata Raila sijui anangoja nini.
Eh.
Hii vita hata si ya Raila, ni sisi wananchi.
Eh.
Hata wakisalimiana, we will recollect ourselves.
Rich and poor. Mm. Mm. Na hatutaki.
Tutaendelea na maandamano.